Pata tofali ziko 210. Hizi tunazimeasure in term of number, si ndio?
Eh.
Yeah. Inakuwa measured in term of, yani unit yake inakuwa ni number. Tunaona kwenye kipengele kingine. Kipengele kingine kinasema nini? Kipengele kingine tunasema foundation volume tumeshamaliza. Tunakwenda kwenye backfilling. Ndio? I mean hapa tuna kabla tujaenda kwenye backfilling kuna kipengele cha mchanga na simenti. Umeelewa eh? Jinsi ya kupata mchanga na simenti wa kujengea.
Sawa.
Maana ni maswali ambayo watu wengi wao wananiuliza sana.
Si ndo tu.
Tunapataje? Una tofali 210, utazijenga kwa mchanga kiasi gani na utatumia simenti ngapi kuzijenga? Umeona?
Si ni area.
Yes. Unaweza ukatumia square meter sawa, unaweza ukatumia volume, it's okay. Umeona? Ila njia rahisi huwa tunachukua ile volume ya joints, umeona? Umeona volume ya joints, umeona? Tuna multiply by number of blocks, umeona? Maana kuna bed joints, kwenye joints kuna bed joints, alafu kuna nini? Kuna bed joints alafu kuna vertical joints.
Kwa mfano kama hapa au labda niseme mimi ambayo naona rahisi. Kwa mfano hapa si tumepata 210 hizi blocks. Naweza kutumia volume.
Tunatumia volume.
Yaani kwa mfano kama hapa naangalia face tu.
Face ya tofali.
Hapa ulisema tuna hadi ya 0.25 ya joint. Kwa hiyo kama ni urefu hivi ndio unakuwa ni 0.475.
Yes.
Na ile ilikuwa ni 0.255.
0.55 0.255.
Naangalia je, tunapopiga plaster pale ni thickness ya ngapi?
Hiyo huwa plaster recommended thickness huwa ni 0. Huwa ni 0.25, 0.025 meter, ambapo ni inchi moja pia.
Ni inchi moja.
1 inch, sentimita 2.5.
Maanake kama tukija kwa sababu hili ni area na hiyo thickness tutapata volume kwenye block moja. Tunaizidisha na
Ah, okay. Sawa.
mara mbili sasa. Kama tunapiga side zote mbili huku na huku. Au
Sasa huko ni kwenye plaster. Mimi nazungumzia tu kwenye kujenga tu. Maana kuna kujenga tu ile ndani yake, afu unakuja una
unasema mchanga ule ambao unakaa kwenye joint.
kule kwenye joint tu.
Okay.
Yaani kwenye joint tu. Kwenye joint tu ule mchanga tu na cement zitakazo. Una msingi ndio. Ule msingi utaujenga kwa tofali ngapi na simenti ngapi? Umeona?
Basi naona tutakuelewa.
Ah, tukuelewana. Tunarudi tena kwenye nini? Kwenye ratio. Ratio ya kujengea ni ipi utakaotumia? Baada ya kujua ratio ya kujengea, unarudi tena kwenye zile zile calculation za mwanzo tulivyopata kule nini? Cement, sand pamoja na nini?
Na concrete.
Na concrete. Lakini this time na aggregate.
Na aggregate.
Lakini this time aggregate hatuikalculate kwa sababu haipo. Umeona?
Hapo ni sand na
Sand na cement ndio zinakuwa calculated. Unaangalia ratio ya kujengea. Ratio ya kujengea almost ratio ya kujengea inaanza 1 ratio 6. Si ndio? Then utachukua 1 over 7 utazidisha na nini? Utazidisha na volume yetu ya nini? Ya volume ya nini? Volume ya ile joints tulioipata utapata, alafu utaconvert utapeleka kwenye nini?
kwenye hizo cement. Ya hiyo ni cement.
Hiyo ni cement hapo.
Angalia mara ile 50. Kujua idadi ya mifuko.
Unaangalia unapata ile